Online TV.
Maeneo mengine mengi, kwa mfano kwa jimbo la Kibakwe yalikuwa yana shida kubwa. Hakukuwa na barabara ya kwenda kwenye baadhi ya kata. Kata ya Lufu, kata ya Galigali, kata ya Mangaliza, Nzugiro, kata ya Wota. Leo hii tumepiga barabara za zege, watu wanasafiri, hata ukiwa na gari ndogo, hata iwe taxi unakwenda. Nasema uongo? Haya yote yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Maeneo mengi ya maendeleo tumeyagusa kwa kiasi kubwa na tumeyatekeleza. Kwenye elimu ya msingi, ninakumbuka wakati mimi nikiwa waziri wa TAMISEMI, ilikuwa mkiandikisha watoto shule ya msingi tunafika darasa la kwanza tunafika 900,000 mpaka milioni 1 na 100,000 hivi. Ilipotangazwa elimu bure na serikali, sio kwamba elimu bure, ni kwamba serikali inagharimia. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli, tuliandikisha watoto wa darasa la kwanza zaidi ya milioni 3. Maana yake nini? Wengi walikuwa hawapeleki watoto shule kwa sababu ya michango. Sasa serikali imechukua ile michango na elimu hiyo bure ni kuanzia msingi na sekondari. Leo hii tuna wasomi wengi. Tumefanya mambo makubwa katika eneo hilo la elimu. Haya yote haya ndiyo yanayotufanya tusimame hapa hadharani na tuseme wenzetu hawana haki hiyo ya kuomba kura kuliko sisi. Na sana sana wanachokifanya ni fitina, kujenga fitina tu, kutuchonganisha kati ya nyinyi wananchi na Chama cha Mapinduzi. Hivi kama serikali hii ni ya wala rushwa, hivi kama serikali hii ni ya watu wanaotafuna fedha kama anavyosema mgombea wa Chadema Tundu Lissu kwamba hii serikali hii itapaswa kuhojiwa mahakamani kwa sababu ni ya wala rushwa, kwa sababu ni ya watu ambao wanatumia fedha vibaya. Hizi barabara tungeziona zingejengwa, vituo vya afya vingejengwa, barabara za lami zingejengwa, elimu ya bure ingetolewa, Stiegler's Gorge ingejengwa, ndege toka tumepata uhuru hatujawahi kuwa na ndege hata zaidi ya 5 toka tupate uhuru. Katika muda wa miaka 4 na ushe, Rais Magufuli amenunua ndege 11 na zingine zinakuja. Kwa hiyo si hiyo serikali ni ya watu wezi. Wakati wa siasa mengi yatasemwa, na nawaombe sana wananchi, na mimi nataka niseme na wasio wana CCM, wenzetu wale hawana hoja, ni waongo. Muda wote yeye hakuwepo, alikuwa amekimbia nje, na wengine wakimbia bungeni, wamekimbia corona. Leo wanakuja wanasema wao wanaipenda nchi, wanawapenda Watanzania. Na wengine msio tafakari vizuri mtakubali, kwa sababu huwa mnapenda kusikia mambo mabaya. Nataka niwaambie, dunia sasa inaishangaa Tanzania kwa msimamo na uongozi wa Rais Magufuli. Ametubadilisha sio tu kiuchumi, bali ametubadilisha Watanzania mpaka kifikra. Ukitoka Tanzania sasa hivi ukaenda nchi nyingine, ukienda Rwanda, ukienda Kenya, ukienda Uganda, interest ya mtu wa kwanza utakayekutana naye ukienda kwenye nchi hizo na nchi nyingine hata Ulaya, watakuuliza habari ya Rais Magufuli. Huo ndio ukweli. Ukiangalia vyombo vya habari vya kimataifa hawakuulizi chochote zaidi ya Dr. Magufuli. Maana nchi sasa inapaa. Standard gauge reli hii walisema haitajengwa, haiwezekani, ni matumizi mabaya ya fedha. Reli inazidi kukamilika. Na Mheshimiwa Mavunde ameieleza vizuri sana kwamba unaweza ukapika uji hapa Kibakwe, ukaenda pale Gurwe, ukapanda treni ya mwendokasi inayokwenda Dar es Salaam, ukafika Dar es Salaam mpaka unafika Muhimbili, umeondoka saa 12, itakuwa saa 4, uji haujapoa. Na mgonjwa wako atakunywa uji na utageuza, utasalimia na jamaa, halafu unawahi pale railway station pale, unapanda treni saa 11, saa 12 tena uko umerudi Kibakwe. Maendeleo sio maendeleo? Na treni hiyo ni treni ya umeme kama zile mnazoziona Ulaya. Msidhani maadui zetu wanafurahi. Na adui akishindwa kukuingia wewe, anamtumia ndugu yako.
Adui yako akishindwa kupambana na wewe mwanaume, atamtumia mkeo. Akishindwa kupambana na wewe mwanamke, atamtumia mumeo. Lazima atumike mtu anayetoka ndani ya nini? Ya familia, ili aweze kukuweza. Tunapata hisia kwamba baadhi ya wenzetu katika nchi hii wanatumika na maadui zetu ili kuhakikisha nchi hii inafifishwa jitihada zake za maendeleo. Ona maendeleo ya viwanda. Viwanda vilivyojengwa kwa kasi kubwa. Tunazalisha sasa hivi mabati, tunazalisha tiles, tunazalisha kila kitu. Lakini pia imezibwa mianya ya upotevu na wizi wa maliasili zetu. Hakuna meno ya tembo sasa yanatoroshwa tena kuliko kipindi kingine chochote. Kweli sio kweli? Nyinyi mnasikiliza vyombo vya habari. Kesi zamani za utoroshaji ya nyara za serikali zilikuwa nyingi, sasa hivi zinasikika tena? Hakuna. Madini yetu yalikuwa yanaondoka kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi tuna minada ya madini kila mkoa, yanauzwa na makusanyo ya pesa ni nyingi mno. Mapato ya madini yameongezeka mara 100,000 kutoka pale tulipokuwa. Kazi hii inayofanywa na huyu mwanaume Magufuli ni kazi ambayo sisi wa Tanzania lazima tuipongeze, sisi wa Tanzania lazima tuishabikie, sisi wa Tanzania lazima tuisifie, na tusitegemee mtu mwingine asiyetakia mema Tanzania atampongeza Magufuli. Magufuli oye! Na kama sisi wa Tanzania tusipompongeza Magufuli, tusipomsifia Magufuli, hata mawe yatamsifia, hata miti itamsifia, kwa sababu anayeyafanya hayajawahi kutokea. Kumpata mtu wa aina ya Magufuli si jambo jepesi. Watanzania tunapaswa kujisifia, kujipongeza na kumtia moyo. Na kipindi hiki cha kampeni, jambo kubwa kwake ni kumpa kura za heshima. Huna kingine cha kumpa. Na kwa sisi wa mkoa wa Dodoma tunalo deni kubwa. Mnaotembea siku hizi mnatembea sana, maana kuna mabasi yanatoka vijijini, vijiji vyote. Karibu yote sasa yanalala Dodoma na kurudi kwenye kata zetu zote. Mnaona barabara zilizojengwa Dodoma za lami zilivyo nyingi. Mnaiona Dodoma inavyojengeka. Maendeleo ya Dodoma pale mjini ndiyo maendeleo ya mkoa wa Dodoma. Sasa hivi hatuzungumzii soko la Dar es Salaam katika kuuza mazao yetu, kwa sababu soko kubwa sasa limekuwa Dodoma. Hii ni fursa kubwa sana kwa sisi wana Dodoma. Na kwa mtu wa Dodoma, kwa yale yanayofanywa pale Dodoma, sema barabara, sema kwenye maji, sema kwenye miundombinu ya umeme, sema kwenye chochote kwa ajili ya kufanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi yetu, kama usipompa kura Magufuli utalaaniwa. Na watu wa Dodoma tunapaswa kuonyesha nchi nzima mfano wa namna ambavyo tumebebwa na maendeleo ya awamu ya Magufuli. Hatuna cha kumpa bali kumpa kura za kutosha. Tumpigie rais wetu kura za heshima ili hata wale maadui zetu wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.